Legends ama wakongwe wa muziki kutoka Uganda na Tanzania, Jose Chameleone, Professor Jay na Q-Chila wamekutana na kutengeneza wimbo ambao unaitwa Ebenezer. Tayari Jose Chameleone ametease wimbo huu, ni wimbo wa kwake akiwa na Professor Jay wakimshirikisha Q-Chief, wimbo unaitwa Ebenezer. Ni wimbo ambao nafikiri wameurekodi baada ya Jose Chameleone kuja Tanzania hivi karibuni, na inaonekana utatoka video kabisa kwa sababu Jose Chameleone hapa ametease video official ya ngoma hii. Kiukweli binafsi I can't wait kuisikia hii ngoma ikitoka, though hajaandika hapa muda gani inatoka. Ameshare tu hiyo na kuandika Ebenezer Mikumi stand up, amemtag Professor Jay na kumtaja jina la Q-Chief ama Q-Chila. Unafahamu Jose Chameleone amepitia kipindi kigumu sana cha kuugua, na bahati nzuri akaenda kupata matibabu, amerejea sasa hivi afya yake iko vizuri. Professor Jay naye amepitia changamoto ambayo kila mtu anafahamu namna ambavyo amepambana sana mpaka kurejea tena kwenye hali yake ya kiafya ya kawaida, na amekuwa anasema mara zote anamshukuru sana Mungu kwa kuweza kumpa nafasi nyingine ya kuishi. So hata huu wimbo nafikiri message kubwa kwa title tu ama jina la wimbo Ebenezer itakuwa ni wimbo wa shukrani, kumshukuru Mungu namna ambavyo amepigania afya za wote wawili na mpaka leo hii wako hai. Fahamu kwamba Jose Chameleone wana historia ndefu sana, wameshafanya kazi miaka mingi sana, ni washikaji wa muda mrefu sana na wote ni wasanii wa kongwe. Jose mkongwe wa Uganda, Professor Jay mkongwe wa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo you can see the history namna ambavyo imewajenga na kuwafanya kuwa marafiki na ndio maana hata Jose baada ya kupona alikuja hapa Tanzania kuja kumuona Professor Jay, na ndio hicho kipindi ambacho nafikiri wametumia pia kutengeneza wimbo wao mpya. I can't wait kuisikia hii project ikitoka, naamini itakuwa ni miongoni mwa project ambazo sisi mashabiki tuliokuwa tukisikiliza miziki yao tutaenjoy sana kiukweli, kusikia tena kwa pamoja wakifanya kazi nyingine mpya. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, are you excited? Una mtazamo gani? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.